Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, karibuni tena katika Madrasatu As-Siyam, katika chuo cha funga. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu fadhail shahri Ramadhan, yani fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi al-azmina ala baadhi, baadhi ya nyakati juu ya baadhi. Kama faddala shahra Ramadhan wa ja'alahu sayyida ash-shuhur, na kama vile vile alivyoboresha mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine iliyobakia. Walidha kana hadha lishahr alkarim, kutokana hivyo umekuwa mwezi huu mtukufu una fadhail kabira, fadhila kubwa, wa hikam jalila, na hikma zilizokuwa nzuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, fadhila kubwa ya mwezi huu ni swala zima la kwamba inzalu alquran karim, mwezi huu umeteremka au umeteremshiwa ndani yake kitabu cha Allah kitukufu. Ndio Allah akasema shahr Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, alladhi, ambao unzila fihi alquran, ulioteremshiwa ndani yake Quran. Kwa hivyo ni utukufu ulio mkubwa kabisa. Na fadhila zilizopo katika mwezi huu vile vile kwamba fihi lailatu hiya khairu min alfi shahr, ndani yake kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, nao ni Lailatul Qadr, usiku wenye cheo kikubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo. Ndugu zangu Waislamu, vile vile wenye kufunga basi watapata fadhila kubwa sana. Miongoni mwa fadhila hizo ni kuingizwa katika mlango unaitwa Rayyan, ambao ni mlango mkubwa, mlango uliopo katika pepo iliyokuwa kubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, waman kana min ahli as-sawm du'iya min babi Rayyan, na ikiwa amekuwa katika watu wenye kufunga ataitwa katika mlango ambao unaitwa Rayyan. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa utukufu ni kwamba lisaim fihi da'watu, mwenye kufunga ana dua mustajabatan, yenye kukubaliwa, la turaddu, haiwezi kurejeshwa kabisa. Aliposema Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lisaimi inda fitrihi da'watun au da'watan, hakika mwenye kufunga wakati anapokufutari ana dua ambayo haiwezi kurejeshwa. Ndugu zangu Waislamu, vile vile utukufu wa mwezi huu kwamba yakthuru fihi ghufran adh-dhunub wa qabulu taubati al-ibad, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe madhambi waja wake na vile vile anakubalia dua za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakaye simama katika usiku huo basi atakuwa atasamehe Allah subhanahu wa ta'ala madhambi yake yote kabisa. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu vile vile yudhaafu Allahu ta'ala fihi lisaimin al-ujur wa yarfa'u bihi ad-darajat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huongeza ujira wenye kufunga Na kuwapandisha daraja. Na hayo ndio aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema fa uhibbu, mimi napenda, an yurfa amali, kunyanyuliwa matendo yangu nayafanya, wa ana saimun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika utukufu wa mwezi huu kwamba tuftahu fihi abwabu janna, milango ya pepo ndio inafunguliwa, iko wazi. Watughlaqu abwabu nar, na milango ya moto imefungwa. Watusaffaqu ash-shayatin, na mashaitani huzuliwa na kudhibitiwa vitimbi vyao. Hivyo ndivyo alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tughlaqu fihi abwabu nar, milango ya moto inafungwa. Watufattahu fihi abwabu janna, na milango ya pepo hufunguliwa. Watusaffadu fihi shayatin, na mashaitani hudhibitiwa na vitimbi vyake. Ndugu zangu Waislamu, ni neema au ni fadhila kubwa sana hizi za kuweza kuzipatiza na bila kuziacha. Wallahu a'lamu wa ahkam.